Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, baada ya kuwa na tetesi nyingi kuhusiana na kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, huso mwingine ni James Agyekum Kotei, kutaka kutemwa na miamba hiyo ya soka pale nchini Afrika Kusini. Taarifa zinasema kurejea kwake Simba kumeblokiwa na uwezo mkubwa ambao unaonyeshwa na kiungo Brazil Gerson Fraga Vieira kutokea pale nchini Brazil. Kama tunavyofahamu, Gerson Fraga chini ya kocha mpya Sven Vandenbroeck ameonekana kuiva sana na kuonesha uwezo mkubwa ambao pengine umezuia kurejeshwa kikosini kwa James Agyekum Kotei. Kama tunavyofahamu, Kotei amekuwa na msimu mzuri sana kwenye klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, lakini pia kumekuwa na changamoto nyingi katika kucheza kwake kule nchini Kaizer Chiefs, kitu ambacho kinatoa mwanya wa yeye kuweza kuondolewa katika kikosi cha Kaizer Chiefs, pengine kwenda kwa mkopo ama kusalia, lakini haijawekwa wazi kwamba Kotei ataendelea kusalia. Licha ya kwamba taarifa ambazo zimetoka ni kwamba kocha wa klabu ya soka ya Kaizer Chiefs alivyofanya press conference amemtaka James Kotei pamoja na kiungo mwingine kutokea pale nchini Zambia Lazarus Kambole kuonesha jitihada zaidi ili waweze kupata namba, kwani wamekuwa wakipigiwa kelele na mashabiki kwa nini hawachezi ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Taarifa hizo zilivyotoka zilikuwa zikitoa mwanya endapo James Kotei ataweza kurejea nchini Tanzania na kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club japo kwa mkopo, endapo Kaizer Chiefs wangeamua kumtoa kwa mkopo. Lakini taarifa za yeye kutolewa kwa mkopo bado hazijathibitishwa kutokana na klabu yake ya Kaizer Chiefs, kocha wake mkuu kuweza kumtaka aendelee kuweza kuonesha juhudi katika mazoezi na kuimprove uwezo wake ili aweze kupangwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, kwani kupata namba Kaizer Chiefs sio kitu cha mchezo. Lakini tukiangalia sasa kwenye upande wa pili ambapo ametoka hapa nchini Tanzania, tunakutana na kiungo huyu Brazil Gerson Fraga Vieira. Huyu ni mtu ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kipindi cha Patrick Aussems, lakini pia kipindi cha Sven Vandenbroeck anaonekana kuiva zaidi, kwani ameanza kufunga mabao kipindi hichi akiwa amefunga mabao mawili sasa kwenye mechi ambazo amecheza chini ya Sven Vandenbroeck ambazo ni mechi mbili amecheza, japo Sven ameiongoza klabu ya soka ya Simba mechi tatu. Kwa hiyo anaonekana kumfunika James Kotei kwenye kile ambacho anakifanya kwenye eneo la kukaba. Kama tulivyozoea viungo wengi wa kukaba dimba la chini wamekuwa na uwezo wa kukaba tu na kutibua mipango, lakini wamekuwa hawana msaada mwingi kwenye kwenda kushambulia ama kutengeneza mashambulizi na nafasi za kufunga, kitu ambacho kinaonekana ni tofauti kwa Gerson Fraga Vieira ambaye ameonekana sasa anasaidia mashambulizi na kuipatia Simba mabao muhimu kabisa wakati ambapo klabu ya soka ya Simba inahitaji kwenda kushambulia kwa nguvu. Tuliona mchezo wa juzi dhidi ya KMC baada ya kosa kosa nyingi sana na goalkeeper KMC kuweza kumkazia Francis Kahata kwa mipira mingi ambayo alikuwa anaipiga. Kwa hiyo Gerson Fraga akaweza kupanda baada ya kona ile fupi kuweza kuchezwa na akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la pili ambalo lilisaidia kusekiwa zile pointi tatu muhimu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini kama tunavyofahamu, Gerson Fraga kwenye dimba la chini amekuwa ni mastermind akiharibu ile mipango ya timu pinzani, na tuliona kipindi cha pili mchezo dhidi ya KMC walijuta kuwepo kwa Gerson Fraga Vieira kutokana na kuharibu mipango yote ya KMC, na kama ulimsikia kocha wa KMC alimtaja Gerson Fraga Vieira kama mtu ambaye alikuwa akiharibu mipango yote kwenye dimba la kati kule chini. Kwa hiyo tunaweza kuona uwezo wa Gerson Fraga Vieira pengine unanyima nafasi ya James Kotei kuweza kurudishwa hata kwa mkopo, kwa sababu tunazungumza viungo wengi wa kukaba ambao wanacheza nafasi moja na James Kotei ambapo wapo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini mahusus tukimtaja Gerson Fraga Vieira. Kama utafahamu ama unafuatilia, kocha Sven Vandenbroeck anakuwa anashindwa kuwapanga viungo wengi wa kukaba ama viungo wengi wa dimba la chini kwa wakati mmoja. Tulishuhudia akicheza Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga Vieira anakuwa kidogo anaanzia bench ama apate nafasi, lakini pia akicheza tunazungumzia sasa kuna viungo wengi ambao wanakaa bench. Hapa unawataja kina Mzamiru Yasin ambaye juzi ndo alicheza partner na Gerson Fraga Vieira. Kwa hiyo unaweza kuona nafasi ya James Kotei ipo finyu kidogo, lakini pia ukiangalia character za viungo hawa ambao nimekutajia, mtu Kama Mzamiru Yassin anaipandisha timu, ana uwezo wa kupandisha timu na kusukuma mashambulizi, lakini pia kujaribu yale mashuti ya mbali na kuhakikisha kwamba timu inaweza kupata matokeo. The same character kwa Gerson Fraga Vieira, lakini kitu kinachoonekana kilikuwa kikimshinda James Agyekum Kotei ni kutengeneza mashambulizi na kupiga zile pasi ambazo zina macho na kutengeneza mashambulizi kwa klabu yake ya soka ya Simba. Ndio kitu ambacho kinaonekana kilimwangusha James Kotei, na mwalimu aliyepita Patrick Aussems akaona hatakuwa na msaada kwenye kikosi chake kwa msimu huu, ndio maana waliamua kuto kumwongeza mkataba. Kwa hiyo changamoto anazokutana nazo sasa hivi James Kotei ni kutokana na ile character yake ya kuwa a defense minded midfielder, yani defensive minded midfielder ambaye mara zote ana akili yake na nguvu zake zote ziko kwenye kukaba, wakati timu kama Simba mara nyingi inapoingia kwenye mchezo kitu cha kwanza ni kutafuta matokeo. Kwa hiyo unaweza kuona akili za kina Gerson Fraga zimebadilika sasa. Simba ikishambulia na wao wanasogea mbele kujaribu kutafuta nafasi za kuweza kufunga. Ndio kitu ambacho kwenye mpira wa sasa kimekuwa kikiwapa credit viungo wengi washambuliaji. Tumeshuhudia hata viungo wengine ambao walikuwa wamezoea kukaba sana, lakini siku hizi wamekuwa wakisogea mbele na kwenda kutafuta mabao. Utamzungumzia mtu kama Wilfred Ndidi wa pale Leicester City, ni kiungo mkabaji, lakini wakati timu ikishambulia naye amekuwa anasogea mbele kuweza kwenda kutafuta mabao. Hata N'Golo Kante kutokea klabu ya soka ya Chelsea naye amekuwa ni mtu wa hivyo, timu ikishambulia anabadilika kuwa defensive minded midfielder na anakuwa attacking midfielder kwenda kusogea mbele na kutafuta mabao ili timu yake iweze kupata alama tatu muhimu, kwani sio kila siku washambuliaji wanaweza kufunga mabao. Siku nyingine mabao muhimu yanapatikana kutoka kwa viungo kama hawa kina Gerson Fraga. Pia tumeona akifunga mabao mawili kwenye kipindi hichi, mabao muhimu sana ambayo ameipatia Simba alama tatu muhimu. Kwa hiyo tunazungumzia urejeo wa James Kotei kuwa blocked ama Simba kutofikiria kumrejesha James Kotei kutokana na uwezo mkubwa ambao anauonesha Gerson Fraga Vieira kwenye dimba la kati, na watu wengi wamekuwa wakimtaja kwenye mitandao ya kijamii kama mtu ambaye anatajwa kuwa namba 6 ambaye ni bora kwa sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na uwezo ambao ameuonesha. Hebu niachie comment yako wewe, ungependa James Kotei arejeshwe kwenye kikosi kwa mkopo ama Gerson Fraga ameshavaa viatu vyake?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.